Na nukuu, wenye viti wetu, wagombea wetu kwenye mitaa na vijiji wakae wenyewe wafikiri nini watafanya katika maeneo. Yaani, hebu sikilizeni, chama cha siasa kinaingia kwenye uchaguzi, hakina mambo yoyote ya kuzingatia, hakina ilani yoyote inayotekelezwa, hakuna mambo maalum inayotoa kwa wagombea hao. Alipoulizwa ilani, amekiri hatuna ilani, si tunataka tu watu wetu, mtu yoyote aliyeko pale atakayepewa nafasi akae afikiri fikiri namna ya kuendesha shughuli pale. Sasa hivi mwenyekiti ambaye akipatikana wa upinzani pale ameshaelekezwa na kamanda mkuu akae afikiri fikiri. Ikitokea diwani anamwambia hapa tunatakiwa kujenga shule, ili afikiri fikiri, jibu la haraka, hakuna kujenga shule. Uongo kweli? Mgombea huyu akishinda, tunataka kujenga zahanati katika kitongoji chetu, katika kijiji chetu. Hivi kwa sababu kamanda mkuu kamwambia afikiri fikiri, akienda diwani wetu akasema tunataka kujenga zahanati, jibu la haraka si kwamba hatuna mpango wa kujenga zahanati. Uongo kweli? Sasa kwa nini tuhangaike na watu ambao hawana ilani, hawana dhamana, hawana wajibu? Naomba 27 Novemba pelekeni kura nyingi kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi ambao ilani yao inatekelezwa na ambao wagombea hawa Chama cha Mapinduzi kimetoa tamko na maelekezo namna ambavyo serikali na Chama cha Mapinduzi imefanya kazi na mipango gani inatakiwa kufanya. Wapeni kura wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Na nukuu, wenye viti wetu, wagombea wetu kwenye mitaa na vijiji wakae wenyewe wafikiri nini watafanya katika maeneo. Yaani, hebu sikilizeni, chama cha siasa kinaingia kwenye uchaguzi, hakina mambo yoyote ya kuzingatia, hakina ilani yoyote inayotekelezwa, hakuna mambo maalum inayotoa kwa wagombea hao. Alipoulizwa ilani, amekiri hatuna ilani, si tunataka tu watu wetu, mtu yoyote aliyeko pale atakayepewa nafasi akae afikiri fikiri namna ya kuendesha shughuli pale. Sasa hivi mwenyekiti ambaye akipatikana wa upinzani pale ameshaelekezwa na kamanda mkuu akae afikiri fikiri. Ikitokea diwani anamwambia hapa tunatakiwa kujenga shule, ili afikiri fikiri, jibu la haraka, hakuna kujenga shule. Uongo kweli? Mgombea huyu akishinda, tunataka kujenga zahanati katika kitongoji chetu, katika kijiji chetu. Hivi kwa sababu kamanda mkuu kamwambia afikiri fikiri, akienda diwani wetu akasema tunataka kujenga zahanati, jibu la haraka si kwamba hatuna mpango wa kujenga zahanati. Uongo kweli? Sasa kwa nini tuhangaike na watu ambao hawana ilani, hawana dhamana, hawana wajibu? Naomba 27 Novemba pelekeni kura nyingi kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi ambao ilani yao inatekelezwa na ambao wagombea hawa Chama cha Mapinduzi kimetoa tamko na maelekezo namna ambavyo serikali na Chama cha Mapinduzi imefanya kazi na mipango gani inatakiwa kufanya. Wapeni kura wagombea wa Chama cha Mapinduzi.